Inawahusu waheshimiwa madiwani. Kwa nini inawahusu? Swala la kuhusika mtu na ukatili, kwanza ni uovu uliopitiliza, na sisi kama tutakuwa sehemu ya kutokushughulika na hili, tutadaiwa damu ya hawa watoto. Kuna ishu ya ubakaji. Mtu mzima anaenda kubaka mtoto wa miaka 5, mwingine anabaka wote wawili, mwingine hasira zake zimepanda, shetani usiku kucha anamnongoneza, asubuhi anaenda tu anamkata mtu shingo. Akitoka hapo, sisi tumenyamaza, sema wa kwetu, wacha wamtafute, watajua wenyewe. Waheshimiwa madiwani, Biblia inasema na wapatiliza wana maovu za baba yao hata kizazi cha kwanza hata cha nne. Tutapona? Tutapona? Tumepewa dhamana ya uongozi ili sisi tuwasaidie wale walionewa. Kila mtu angeweza kuwa diwani, lakini wao wamekuamini wewe. Katika nafasi waliokuamini, na wewe umeamua kuwatelekeza. Madiwani kina mama mpo? Tupo. Tuko kwenye kampeni ya kitaifa inaitwa SMAUJATA. Kataa ukatili. Wewe ni shujaa na kina baba wapo, sio kina mama tu. Twendeni tukaungane kutokomeza ukatili kwenye mkoa wetu wa Songwe, lakini na wilaya yetu ya Mbozi. Kuna swala la waganga wa kienyeji. Utapata mali, nenda fanya hivi, kata shingo, toa figo, baka mtoto. No, no. Maendeleo hayaji kwa miujiza na mali haiji kwa miujiza. Huyu anayekudanganya anapima wewe ni mgonjwa kiasi gani, kwa sababu anayekupa mali yeye mwenyewe anakaa kwenye kibambazi, nyumba yake yenyewe inamuuliza nikuue leo au kesho, afu wewe unaenda huko eti akupe hela wapi? Kataeni hizo roho, waheshimiwa madiwani, tukashirikiana. Niwaombe sana jambo hili, mimi nalizungumza kwa uchungu kwa sababu mimi ni mama.
Mwashitete ni diwani wa kata ya Harungu. Swala la ukatili wa kijinsia ni swala mtambuka. Ni swala ambalo haliwezi likamwatachi mtu mmoja kuwapa elimu wa Tanzania. Kwa cha msingi sisi kama viongozi ambao tunawakilisha wananchi, tunahitaji kutoa elimu ya jumla kwa sababu ukatili hauko kwenye eneo moja kwa maana ya mtoto. Ukatili upo kwa watu wenye ulemavu, ukatili upo kwa watu ambao wengine wananyanyapaa kwa sababu tu labda ana magonjwa yale ya kuambukiza. Kwa hiyo anachokizungumza hapa DC ni kwamba tuwe na elimu ya jumla ambayo tunaposimama kama viongozi tuhakikishe kwamba tunatoa elimu ya jumla. Mama, baba wote wajue majukumu yao kwamba binadamu wote ni sawa na wana haki sawa kwenye jamii. Wanaweza wakawa na uwezo wa kufahamu kupata haki zao za msingi ikiwa ni pamoja na elimu, afya na kadhalika. Lakini kwenye kipengele cha pili kwa maana ya kwenye jamii kuna wanawake wananyanyaswa. Wananyanyaswa, wengine hawajui hadi haki zao. Mama yuko nyumbani atakuta ananyanyaswa na bwana yake. Ananyanyaswa kwa misingi ya kwa sababu kunyanyaswa kwa aina nyingi. Watu wanafikiri kunyanyaswa lazima mwanamke apigwe. Hapana. Unamnyanyasa mwanamke kisaikolojia, hawezi kuwa share kwenye swala la zima linalohusu jamii. Yaani kwa maana ya familia, mwanamke hawi share popote pale. Anakuwa na yeye anaishi tu na kuzaa tu. Hafahamu chochote ambacho kinaweza kufanya kwenye jamii. Mwanamume anamnyanyasa kwa mfumo huo. Hiyo ni sehemu tu ambayo inabidi tutoe elimu, watu wafahamu maana halisi ya jamii ili waweze kuishi, kwa sababu unapotengeneza familia bora, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa na kizazi ambacho hakitakuwa na mawaa. Manake wataweza kupata maendeleo na wanaweza pia kujikwamua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Mesia John Swela, diwani wa viti maalum tarafa ya Iyula nikitokea kata ya Nanyara. Kwenye swala la ukatili wa kijinsia, sisi kama akina mama ndo tunaathirika sana kuliko wanaume. Kwa sababu mtoto yeyote awe wa kiume awe wa kike akifanyiwa ukatili, anayeathirika sana ni mama, ndiye atakayekuwa anahangaika kumuuguza ama kumwangalia ama kumuenda. Lakini mimi kama diwani mwanamke nimefanya vikao kadhaa na kuwaelimisha akina mama namna ya kuwalinda vijana wetu kuanzia umri mwaka 0 mpaka miaka 18. Lakini pia nimejitahidi kwenda hata mashuleni Kukaa na mabinti lakini na vijana wa kiume, kwa sababu saizi ni tofauti na zamani. Tulimlinda mtoto wa kike tu tukijua ndiye anayefanyiwa sana ukatili, lakini kwa sasa ni watoto wote wa kiume na wa kike wote wanafanyiwa ukatili. Maana unakuta kijana wa kiume kalawitiwa, unakuta kijana wa kike kabakwa. Kwa hivyo tunatoa elimu kwamba mtu yoyote anapojisogeza kwako, lakini unajua Mungu aliweka hisia kila mtu za kwake tofauti, kuashiria kwamba kuna hatari. Sasa ukikuta kuna kiashiria chochote ndani ya mwili wako kwamba kuna hatari, basi usijisogeze kwenye eneo hilo, hata kama ungeona zawadi nzuri zaidi. Lakini pia kuto kuficha tatizo ulilonalo. Mimi nawasihi hata mabinti zangu, watoto wangu wa kiume, nawasihi kwamba kama unahisi kuna shida, kuna changamoto umefanyiwa, iwe shuleni, mabwenini, iwe njiani, iwe wapi, niambie bila kuogopa. Liwe jambo baya ama liwe jambo zuri, kumsogeza mtoto kama rafiki ili aweze kukusimulia mambo mengi, ili uweze kukabiliana na huo ukatili. Lakini pia kama viongozi kwenye maeneo yetu, nadhani mmesikia mengi, wengi wamekamatwa, ni kwa sababu ya ule ushirika wa kuwafundisha hata watoto wadogo kwamba jitahidi kujielezea kwa kile kibaya ambacho umefanyiwa. Ina maana watoto wetu wengi toka zamani walikuwa wanafanyiwa ile kwa sababu walikuwa hawatoi taarifa na hatukuwaweka huru. Kwa hivyo mimi ni miongoni mwa watu wanaopinga sana ukatili. Lakini na serikali tusaidie. Kwa sababu unakuta kuna maeneo mengine unasikia kabisa mtoto alifanyiwa ukatili labda na mwalimu, alibakwa, kapewa mimba, kafanyeje, lakini hatua za kisheria hazichukuliwi kwa haraka. Wanasema uchunguzi unaendelea. Sasa unaposema uchunguzi unaendelea, wanakuta mtumishi umemwacha, wanasema uchunguzi unaendelea. Lakini raia wa kawaida amewekwa ndani. Kunaonekana kama kunakuwa na utofauti fulani. Kwa mimi niombe serikali yangu isiache kuchukulia hatua kwa haraka kile kibaya ambacho kinaonekana, na watu wengine watajifunza kupitia haya. Asante.